Vile tunapojinyenyekeza kwa Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu tena tupatie nguvu ya kuwa na ushirikiano. Ukishaanza kuongea juu ya kura na kuomba kura, usiwe mtu ambaye unapiga vita. Njoo tukuombee, njoo tukupatie nafasi nzuri na kuweka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio kazi yetu sisi. Tunataka hata lile neno ambalo utatamka, ikiwa kwa mfano yule mtu ambaye kwa mfano haumpendi ndio amechaguliwa, basi lazima usalimu amri. Ikiwa kwa mfano wewe umempigia mtu ambaye vile vile ameshinda hiyo kura, lazima tena vile vile umshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine tofauti hakuna, ameshinda ameshindwa, utaanza tena vita. Sisi Wakristu na watu wote wa eneo letu la Malava hatuna vita. Leo hata mimi niliomba sana yeye Farouk aje, speaker aje, governor aje, pamoja na rafiki yetu, pamoja na CS. Tuwapigie makofi tafadhali. Kumbe hiyo sala imeingia. Asante. Na while you are away, tulisema kwamba tumekusanyika hapa tena kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Last year mwezi wa pili tulikutana hapa kwa ajili ya mradi ambao ulianzishwa na marehemu Moses Injendi Malulu. Mradi wa kujenga kanisa na kutengeneza church pews. Na tunashukuru zaidi pesa ambazo tulipata, tumetengeneza church pews ndani ya kanisa na tumejenga kanisa huko chini, lakini balance ingali pale. Tukasema ni vizuri tunapomwenzi mheshimiwa marehemu tuendelee tena vile vile kumalizia miradi ambayo alianzisha, na tena vile vile tuombe rasmi, kwa sababu alikuwa mwalimu, alikuwa Mkatoliki. Tuombe Mwenyezi Mungu atupatie nafasi ya kuanza rasmi kumkampenia mtu ambaye tungampenda, na serikali mtatupatia direction, kwa sababu sisi tuko ndani ya serikali. God is good. Mheshimiwa Ryan, unajua mimi sio mwanasiasa, lakini tunatafakari tu kuhusu mambo ya sala. Mheshimiwa Ryan, naomba usimame. Huyo ni mtoto wake ambaye vile vile amekaa kati ya wengine hapa. Makofi kwa Ryan hapa. Na nina imani kwamba Ryan yuko ndani ya serikali, kwa sababu mheshimiwa alikuwa ndani ya serikali. Na hatujawahi sisi kama wana Malava, Mheshimiwa Farouk pamoja na Mheshimiwa Gavana pamoja na Speaker, ndani ya hapa Malava hatujawahi kwenda nje ya serikali. Na mimi speak campaign kwa ajili ya hilo. Lakini tunaomba tu kama leo, tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie nafasi nzuri. Mnapokusanyika hapa, sisi kama Wakristu tunafurahia kwamba na sisi tuko ndani na tunaweza kujivunia kwamba kuna maendeleo ambayo yanakuja katika eneo letu hili. Ndio maana hata kama kanisa yote huwa tunakutana kwa ajili ya kumwenzi Mwenyezi Mungu na kusali sala ya unyenyekevu. Injili imetuambia kwamba yule ambaye alienda kwa Mwenyezi Mungu akaanza kujikamba akasema mimi nafanya kila kitu, hakupewa chochote. Lakini mtoza ushuru ambaye alikuja taratibu akiomba Mwenyezi Mungu kwa njia ya unyenyekevu alipewa yote. Inamaanisha nini? Sisi sote tunahitaji kitu kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, mwanasiasa, Mkristu, padri kama mimi, lazima umwendee Mwenyezi Mungu na njia ya unyenyekevu. Ukijikamba zaidi, hata ukipanda juu zaidi, tutakusubiri hapa chini. Ndio maana leo mada yetu muhimu zaidi inatuelekeza katika wazo la kujinyenyekeza. Tunaomba kila wakati na kila mtu ana matumaini yake. Ndio maana Wakristo wangu tunasema mahujaji wa matumaini pamoja kwa sala, pamoja kwa sala, mahujaji wa matumaini. Tuna imani kwamba kesho mambo yatakuwa mazuri. Mwaka huu katika nchi yetu hatujakuwa na nafasi nzuri. Kwanza tulimpoteza Mheshimiwa Injendi Malulu, juzi tumempoteza Mheshimiwa Raila, tunaomboleza. Lakini hatuwezi kuomboleza bila matumaini, kwamba matumaini yetu ni kwamba hata wakiondoka wanaenda kutuombea, na yale ambayo wametuachia tutaweza tena vile kuyaendeleza vizuri. Amen. Kila mtu aseme amen. Asante. Leo tunapotafakari kuhusu sala ya unyenyekevu, lazima tena vile vile tujiulize kama Wakristu na hasa mno wa Kenya, Ni sala gani tunamwendea Mwenyezi Mungu? Tunataka Mungu atufanyie nini sisi kama Wakristo? Tuombe Mwenyezi Mungu atupatie nafasi nzuri ya kutafakari mambo yajayo na mambo mazuri. Mwisho, tunapotafakari kuhusu mambo ya sala na unyenyekevu, tuiombee eneo letu hili la Malava, kwa sababu tunahitaji kiongozi ambaye atatuelekeza, yule ambaye vile vile ni mnyenyekevu. Mheshimiwa Injendi Malulu alikuwa anakusanya watu wote madhehebu mbalimbali bila ubaguzi, na tunataka tena vile vile jinsi tunavyoomba na sala hii ya unyenyekevu, Mungu atupatie kiongozi mzuri ambaye atatuongoza katika hali ijayo. Tuliona na tunaendelea kuona maendeleo ambayo serikali inatupa, na hatuwezi kujitenga katika hayo yote. Maendeleo hayo lazima tena vile vile tunapojinyenyekeza kwa Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu tena atupatie nguvu ya kuwa na ushirikiano. Ukishaanza kuongea juu ya kura na kuomba kura, usiwe mtu ambaye unapiga vita. Njoo tukuombe, njoo tukupatie nafasi nzuri na kuweka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio kazi yetu sisi. Tunataka hata lile neno ambalo utatamka, ikiwa kwa mfano yule mtu ambaye kwa mfano haumpendi ndio amechaguliwa, basi lazima usalimu amri. Ikiwa kwa mfano wewe umempigia mtu ambaye vile vile ameshinda hiyo kura, lazima tena vile vile umshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine tofauti hakuna, ameshinda ameshindwa, utaanza tena, ataanza tena vita. Sisi Wakristu na watu wote wa eneo letu la Malava hatuna vita. Sisi ni wapenda amani, sisi ni watu wakarimu, tunaingiza kila mmoja wetu, na sura isikupendeze tu, bali omba Mwenyezi Mungu akupatie nafasi nzuri ya kumchagua mtu. Alafu vile vile tunapoendelea kupewa nafasi na serikali sehemu ambayo wanatupeleka, kwa sababu lazima kama nilivyosema, nasisitiza kwamba serikali inapotuambia kwamba twende huko, kwa sababu Injendi Malulu kwa miaka zaidi ya 15 amefanya kazi. Nakumbuka sana Mheshimiwa Farouk, wakati mwingine mwaka 2018 tulikuwa na madhehebu na harambee ya makanisa yote hapo Malava Primary, na Mheshimiwa Ruto alikuwa naibu wa rais. Tulikaa naye hapa na nikamnong'onezea kitu kimoja, nasema hii naona mbele mbele wewe utakuwa rais, na ukiwa rais usitusahau sisi watu hapa ambao tunakaa nao. Na ukweli hakutusahau. Kuna wakati mwingine alikuja na ndege kwa Mheshimiwa Moses Injendi Malulu, tukawa tunazungumza hapa. Kwa hiyo watu wa Malava mjue kwamba hapa ni sehemu na miguu ambaye Mheshimiwa Ruto yuko. Amen. Kwa hivyo kama wewe